Watu wa UDA washaogopa. Nimesikiza vile Kindiki ameongea Ukambani. Kindiki anasema afadhali walinde nchi, na kama kulinda nchi ndio nitapunguza kura, kura zipungue. Alisema, Kindiki amesema. So Wakenya hawa washaogopa. Alafu Osoro alisema pale kwa Kisii. Alisema wazazi, alisema pale nini Ruaraka, not Kisii, Ruaraka pale kwa TJ Kajwang. Akasema wazazi waongee na watoto wao, kwa sababu watoto wakipindua hii serikali ya Ruto, hii serikali ya UDA, wanajeshi watachukua uongozi, na wanajeshi wakichukua uongozi kila kitu itakuwa controlled by wanajeshi. Hizo 3 months ndio twende election. Akaendelea akasema watu tutakuwa na curfew, hakuna kitu itaendelea kwa nchi. Kwani wa Kenya na wauliza, kwani si wanajeshi wachukue uongozi? Sasa kila mtu alose, hao watu wa UDA wa lose, wa Kenya pia wa lose. Si ati wengine ndio wanakula sana, hapana. Watu wote wa lose, wa Kenya wa lose, watu wa UDA pia wa lose. Si ati watu wachache ndio wanakula na wataki kufanyia watu kazi. Hatutakubali kitu kaa hiyo. Wanajeshi wachukue uongozi. Wanajeshi wachukue uongozi. We KDF, kama mnanisikiza, chukueni uongozi. Chukueni uongozi. Haja jamaa wanawanyanyasa pia. Lunch yenu zimetolewa? Si lunch yenu imetolewa wana KDF. Si lunch yenu imetolewa? So chukueni uongozi. Chukueni uongozi bana. Sasa kila mtu alose. Watu wa UDA wakae hivyo, Wakenya pia wakae hivyo. Yes. Si ati wengine wachache ndio wanakula sana kushinda wengine. Hapana, kitu kaa hiyo. Wanajeshi chukueni uongozi, si tumekubali, si wa Kenya. Chukueni. Chukueni kabisa. Hawa wanatupima akili, wanadhani werevu. Tutawaonyesha, tutawaonyesha. Tutawaonyesha. Mapolisi wote wakuwe raia. Mpaka DCI wanatusumbua na abduct watu. Wakuwe raia wote.